What is the meaning of all of this, Tony?
Kuna nini tena? Hmm?
Ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia kuhusu marafiki zako? Hii ndo tabia yenu, right?
Wendy, kwanza naomba lower your voice. Tuko kwenye nyumba za watu, sawa? Eh? Hizi business ambazo tunaweza tukazungumza nje ya hapa, achana nazo basi, sawa? Na hivi unavyoniona kweli mimi naweza nikafanya kitu kama hiki? Ujinga kama huu? Mimi Tony?
Mimi nakujua vizuri, right? Ni mara nyingi sana nimekuwa nikikwambia kuhusu marafiki. Friends defines who you are, Tony. Inawezekana hujawatumia picha za utupu, lakini najua una wanawake kibao. Sasa sali sana. Because if I find out, Tony, if I find out, I swear to God, utajuta kukutana na mimi.
Sikia, Wendy. Kwa nini unafanya hivi? Ha? Hapa kwanza watu wote tumekaa tuna wasiwasi, hatujui Nawanda yuko wapi. Na ndio kitu ambacho nilikuwa actually nataka kukuuliza. By any means, maybe kama umewasiliana naye. Ha?
Yaani mimi niwasiliane na rafiki yako ili iweje? Ili na mimi anitumie picha za utupu? Oh, come on.
Tuheshimiane, Wendy. Angalia maneno yako, angalia na nyumba ambayo tulipo.
Oh, come on. Huyo Nawanda mwenyewe na mke wake wote wapumbavu tu. Mimi nimekuwa baby star. Nimeenda kuwafuatia watoto shule. Oh, come on. Sasha, come on, let's go.
Wendy, are you serious?
Bwana, let's go.
Ndoa hizi.
Mke wangu. Choma.
Bado yupo chumbani kwangu.
Mke wangu.
Saidi, ninakuuliza kwa mara ya mwisho. Mwanamke wako bado yuko chumbani kwangu? Mwanamke wako bado yuko chumbani kwangu nakuuliza? Hebu angalie unavyotetemeka. Kisa yule mwanamke. Kisa yule mwanamke uliomuoa ndo unatetemeka hivi. Unaogopa nini? Unampenda sana eh? Unampenda sana. Ndio maana nimekulilia sana. Nimekulilia sana zaidi, nimekuomba, naomba usinioe mke wa pili. Ila unampenda sana. Unampenda sana kiasi cha kwamba mimi Mimi huwezi kunisikiliza.
Nakusikiliza sana mke wangu. Tafadhali naomba unisikie.
Kusikiliza nini Saidi?
Mke wangu, kwenye hii dunia sasa hivi, hata nife mara ngapi mke wangu, nifufuliwe kokote, bado nitataja jina lako.
Acha kunidanganya bwana Saidi. Wewe ungekuwa unanipenda kama unavyosema ungeniletea hapa mwanamke mwingine. Eh? Na kuuliza ungeniletea mimi mwanamke mwingine? Unafurahi sasa nakuuliza. Unafurahi sasa mimi nakuuliza. Niko hivi unafurahi nakuuliza. Eh? Unafurahi kuniona hivi? Unapenda?
Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda Chioma. Lakini unajua sababu ya mimi kwa nini nimeoa mke mwingine?
Ili unikomoe. Eh? Nidhalilike.
Hapana.
Nichekwe.
Hapana mke wangu. Ningetaka wewe uzalilike. Nishakuacha siku nyingi. Njia ngumu zote ulizonipitisha ningekutelekeza muda mrefu. Lakini hapana. Wewe ndo furaha yangu, maisha yangu, dunia yangu. Mke wangu, mara zote mimi nakwambia, pepo yangu iko kwenye mikono yako mke wangu. Moyo wako wa uvumilivu ndio ulionifanya mimi kuwa hapa leo. Sijaoa kwa sababu nikuumize. Shida yangu tu ni kurekebishe pale unapokosea mke wangu.
Wapi hapo? Wapi hapo?
Ni kukusaidia tu majukumu na kukukumbusha majukumu yako.
Majukumu gani? Saidi, unaniumiza Saidi. Saidi, unaniumiza mume wangu. Majukumu gani mimi ya kusaidiwa na mwanamke?
Chioma, kama unahisi mimi nimekuumiza sana, na ili moyo wako upoe na upate furaha katika moyo wako, basi kama kunipoteza mimi utaona umepata furaha, basi niue mimi, nikate shingo yangu, niue ili upate furaha mke wangu. Shida yako upate amani. Niue mimi, nichome moyo wangu, umiza. Please.
Hello? Vipi? Uko poa? Leo. Uko poa?
Niko sawa, kichwa tu kinauma.
Mungu wangu.
Nini? Nini?
Sijapeleka watoto shule.
Muda huu?
Kwanza ngapi?
Saa 5:15 usiku. Tulia, unakwenda wapi?
Acha masiara. Unajua na watoto.
Najua kwamba una watoto.
Basi niache mimi.
Subiri kwanza, huwezi kwenda popote saa hizi. Huwezi kwenda. Watoto si wako na baba yao bwana, na baba yao mwenyewe kazi hana. Acha leo watoto, shida iko wapi?
Sana.
Baby, shtua basi kidogo.
Sitaki niache.
Eh?